Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa MUUH Talent aka Msanuaji, na kama ilivyo ada bwana, leo tupo mtaani kwenu kufanya masanuzi nikiwa na mwanangu sana hapa Mr.
Yes, I go by the name Mr. Wolf TZ, yani mbwa mwitu wa Kitanzania. Yes, leo tupo na bidada hapa. Bidada amepigwa bonge la tukio. Sisi tunachokifanya ni kuwafikishieni taarifa za kwake yeye kupitia sisi, mimi hapa, au vipi? Dada, mambo?
Poa.
Fresh.
Fresh.
Tunachotamani kujua kwanza, kabla ya yote, tueleze tu kwamba ni shida ni nini na kwa nini umetutafuta, tukusaidie nini wewe kama dada?
Ninachoomba mnisaidie. Kama mnavyoniona hapa, Hasani alikuwa ni mtu wangu. Tumekaa naye kwenye mahusiano katika ndani ya miaka 2 na hapa nina ujauzito wake na wazazi wangu walishanitimua nyumbani.
Bwana, dada anasema kwamba kuna mwamba anaitwa Hasani. Huyu Hasani bwana ameishi naye kwenye mahusiano ndani ya miaka 2. Sasa Hasani katika miaka hiyo miwili amebahatika kumpa mimba huyu dada, lakini mwamba Hasani ameikataa. Sasa katika kuikataa, wazazi wa huyu dada wamemwambia kwamba arudi alipoipata mimba. Sasa dada alichoamua ametutafuta sisi kwa sababu yeye alishamwendea Hasani, Hasani akagoma. Dada ameamua kututafuta sisi na kutuambia kwamba tumpeleke kwa Hasani, na sisi kazi yetu kama inavyojulikana hatunaga kazi mbovu.
Da. Kwa hiyo Hasani amekataa mimba au umejaribu kuzungumza naye na nini akakueleza chochote kitu?
Amekataa kata kata
Ushemface ukamweleza kuhusu tatizo?
kabisa, nimesha face naye kabisa,
Kwa hiyo unasema kwamba Hasani ameikataa, lakini una uhakika kabisa mimba ni Hasani.
ni ya kwake kabisa.
Ase.
Na wewe unataka sisi tukupeleke kwa Hasani mkayamalize, au tufanyaje?
Au tufanyeje?
Au labda tumshtaki Hasani
Yaani ninachoomba twende kwa Hasani kabisa moja kwa moja.
twende kwake moja kwa moja.
Yep.
Je, atakukubali saizi? Yani unajua tunaweza tukaenda mwamba
Alafu isitoshe washamfukuza nyumbani. Kwa saizi kwanza unapoa wapi? Ili kwa Hasani likiharibika tena tujue tunaifanyaje.
Hapo ni moja kwa moja kwake.
Kwani kwenu wapi wewe?
Kwetu ni Ubungo.
Ubungo.
Yeah.
Ubungo.
Ubungo tumwenge. Ya yenyewe hii.
Sema unajua nini? Tusichelewe kwa sababu unajua bwana watu hawapendi story, watu wanataka kushuhudia matukio. Mimi naona twende moja kwa moja kwa mwamba Hasani tukamkabidhi mzigo wake bwana. Sisi kazi yetu ni kufikisha mizigo, na huu mzigo bwana utafika, punda afe, miguu itoke magaga au maji yakauke, huu mzigo lazima ufike
Sasa yes. Na isitoshe tuwakumbushe tu kwamba hii clip unaiona hapa huwezi ukaipata yote hapa TikTok kwa sababu ya taarifa au mifumo iliyopo kama kwenye mtandao wa TikTok. Cha kufanya nenda YouTube hapo, kuna link utakuwa umeonyeshwa, au Ivan, andika Ivan 17, yani 17.
kabisa. 17.
Nenda YouTube ka watch, ka like, ka subscribe, kila kitu kule. Ikiwezekana share kwa watu wengine wapate taarifa kama hizi pia wajifunze vitu vingine. Mimi hapa sijang'aa bana, inabidi nibadilishe kidogo nguo tuingie kikazi zaidi. Tunavyoenda kule litakatokea lolote lile tuwe tayari kuwajibika, au vipi?
Bwana, mimi nasemaje? Wafuatane na sisi moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Hasani tukamkabidhi.
Yes. Sisi guna njia. Dada, nadhani tusubiri kwanza.
Twenzetu mwana.
Tunajiandaa alafu tunaweza tuna step out. Sawa. Watu tukavae kwanza.
Kabisa. Bwana, sasa tumefika mtaa ambao anakaa Hasani kama tulivyopata maelekezo kutoka kwa dada yetu kwamba Hasani anapatikana mtaa wa Mwenge mpakani.
Yes.
Sasa acha sisi tukaifanye kazi yetu. Dada, Hasani ndo anapatikana mtaa huu, si ndio?
Ndio anapatikana hapa hapa. Kama nilivyowaambia, yule ni mkorofi hatari.
Da.
Sasa kama mwamba mkorofi inabidi tuende kwa utulivu, ila sisi tunahakikisha kazi yetu tutaifanya na tutafanikiwa.
Na leo tena kupigwa mwanangu. Yeah.
Bwana.
Anyway, lakini nikukumbushe tu kwamba hii clip unaiona hapa ni mfano tu, lakini story nzima ipo YouTube. Unaweza kaingia YouTube ka subscribe, ukaangalia, uka watch, lakini pia uka like, uka share kwa watu wengine wakaitazama fresh. Sisi tunachokifanya hapa ni kuondoka mguu mmoja mpaka kwa Hasani.
Bwana.
Tunapofika kule tutajua nini kinachoendelea. So cameraman, ondoke mwanangu, twende bidada.
Zetu.
Yes.
Cameraman njoo mwanangu.
Tunatanguliaje wote?
Mwanangu njoo.
Wauni. Yule mshikaji mkorofi
Sema nasikia Hasani mkorofi.
au tangulia ni?
Michezo.
Anaogopa kupigwa. Sema watu watu.
Hasani.
Oh, manetu.
Oh, vipi wewe bwana? Unakuaje bwana?
Fresh mwanangu.
Kama kawa.
Kama kaa.
Oh, vipi na wewe na kamera hizo vipi kwani?
Tulia mshikaji wetu. Tulia.
Oya, vipi mwanangu na kamera hizo?
Asante sana, asante.
Vipi kwanza kamera? Vipi kwanza? Mbona sielewi mwanangu?
Mwanangu sikiliza, si hatujaja kiugomvi, hatujaja kwa mashaka wala hatujaja kwa
Sawa ndio hizo kamera vipi mwanangu? Oya, tunarekodiana vipi mwanangu? Nikikuta mitandaoni hiyo mwanangu.
Ah.
Sitakuelewa mwanangu.
Asani, Asani tulia, tulia, tulia.
Niambie. Vipi kwanza?
Asani, huyu dada si unamjua?
Namjua ndio vipi? Oya, kamera mwanangu hizo mwanangu.
No.
Hebu ngoja.
Tulia.
Dada, huyu alikufanyia nini?
Ndio.
Amenipa ujauzito.
Alafu imekuwaje?
Ameikataa na wazazi wangu wameshanitimua.
Unaona si hapa tuja kishari, tumekuja kwa wema. Nadhani umemsikia pale dada.
Mwanangu sikiliza, sikiliza mwanetu Asani.
Hiyo udemu mimi nishamtimua alafu mimi siwaelewi imekuja naye vipi? Kwani huyu basha yenu au vipi? Mbona mimi siwaelewi? Oya.
Asani, Asani, Asani.
Huyu jamaa, oya, kamera mwanangu hii.
Asani, Asani, sawa, sawa.
Mbona tunarekodiana kama hivi?
Sikiliza Asani, sikiliza Asani.
Ndio, vipi sasa?
Wewe mwanetu, alafu mtoto wa kiume mwenzetu, ushansoma.
Ndio.
Huyu dada hapa ana wazazi, umempa ujauzito alafu kwao kafukuzwa.
Ana wazazi tambua. Umeona?
Sikia nikwambie mwanangu brother, haya mambo ya kushikishana haya mimi siwezi kukubali kwa sababu najua huyu mimi nilikuwa huyu sawa alikuwa mtu wangu lakini yani sio kivile yani, kwa hiyo mimi siwezi kukubali ujauzito sio wa kwangu.
Wewe una gani kama sio kwake?
Ndio hivyo yani, oya.
Unajua, sikiliza.
Huyu Asani mwanetu.
Unajua, hebu punguza hasira, punguza hasira.
Wewe kule achana nako. Dili na sisi.
Ndio.
Tuongee.
Tunaongea.
Yes, si tuongee.
Ndio vipi?
Kiume tu kwamba unamwona bidada hapa? Sawa, sio mjinga hadi kufikia tu anasema hivi mbele ya kwako. Na unajua mzazi wa kike ndo anatambua mtoto ni wa nani na imekuwaje. Huyu dada ana uhakika kwamba mtoto ni wa kwako.
Oya, alafu mbona kama una yani mbona kama unamjua sana huyu demo?
Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Sisi baada ya kututafuta, alisema mara kwanza pia alikuja hapa, ukamfukuza.
Ndio.
Hii mara ya pili.
Ndio mimi nimemtimua kwa sababu ina uhakika hii sio mimba yangu.
Una uhakika gani?
Sasa sikiliza Asani, sikiliza Asani, Asani.
Ndio mimi nina uhakika.
Kwa hiyo unakaa na
Udem sio kwamba chizi. Udem ana akili.
Na mimi mwenyewe sio kama chizi ndio maana nakataa.
Alafu kama alivyosema mwanangu hapa.
Kwa hiyo Hasani unakaa na manake.
Sio ya kwangu sasa.
Sasa mimi nakuuliza kitu.
Ndio.
Ipo hivi.
Niambie.
Kipindi unafanya mapenzi ulisikia la tu, ulikuwa na shida yoyote ukasikia la fresh. Lakini sasa hivi matokeo yake ndio haya yamekuwa machungu kwa.
Oh, alafu mwanangu mbona wewe kama unajua sana mwanangu eh? Mbona kama unajua sana wewe?
Oh, asante, asante.
Vipi jamani?
Ah. Huyu jamaa mbona kama anajua sana huyu au basha yake nini?
Tulia mwanetu.
Mbona eh?
Hivyo mwanangu nani bwana sasa hivi mbona hivyo kaka?
Mbona kama mimi nishampanga mwanangu kwamba huyu dem mimi sawa, lakini hii mimba sio yangu.
Oh, sikiliza, sikiliza Asani.
Lakini sasa mbona oh, alafu kamera hizo mwanangu vipi?
Sema kweli. Sema kweli.
Mimba ya kwako ya Hasani unaikataa mimba hii kabisa.
Mwanangu, haya
Unaikataa kata kata.
Mimi na uhakika sio, kwa sababu mimi najua huyo
majukumu tu ya kawaida unakimbia.
Afu majukumu ya kawaida.
sio haya mambo ya kushikishana, mambo ya kushikishana haya mimi sasa hivi bado mwanangu.
Sasa ndugu yangu unanikaba basi sasa. Yaani nimekutania
Mimi kijana kama hivi
Ona mwanetu, ona sasa mwanetu, ona.
Wewe umenitania sasa ona.
Ona.
Asaya ameyataka kwa sababu huyu hapa huyu mimi nishamfukuza, alafu nashangaa nyinyi mnakuja hapa yani siwaelewi ujue.
Sikiliza. Sikiliza, sisi tumekuja hapa. Tumekuja kufanyaje? Tumekuja kusuluhisha kwa sababu udogo mpaka sasa hivi ana sehemu ya kwenda kwao, wamemfanyaje? Wamemfukuza.
Oya.
Safu wewe ndio ulompa ujauzito. Sasa mwanetu tunavyokataa kama hivi.
Unasikia mwanangu ninavyokuambia hivi? Yaani ninavyokuambia hapa, shemeji yenu yupo dukani, akirudi hapa itakuwa mtihani ujue kwa sababu
Oh, sijaumia huko mwanangu.
Yaani kwamba una demu mwingine ndani.
nishaniletea nzi tena. Ndio hivyo mwanangu.
Kwa Hasani unakataa ujauzito wangu kabisa.
Sio ya kwangu mimi nakwambia hiyo.
Hii ya kwako Hasani unanikataa leo hii.
Wewe wewe sikia, wewe mtafute mwenye mimba hiyo kwa sababu hata mimi toka ulivyokuja hapa nimekutimua kwa sababu najua sio mimba yangu. Mimi nina uhakika na nilichokifanya.
Umekuwa naye kwenye mahusiano kwa muda gani?
Ni miaka miwili hivi.
Oya kamera mwanangu hiyo vipi mbona
Miaka miwili.
Tulia mwanetu, hiyo kamera acha na wewe dili na sisi mwanetu.
bro,
Hasani, Hasani sikiliza.
Oa mwanetu, wewe dili na sisi.
Hasani, Hasani. Miaka miwili dada upo kwenye mahusiano naye alafu unakataa mimba. Bro.
Oya, mimi nimekwambiaje? Hivi unavyoniona, sikia kwanza mwanangu.
Una hofu hata ya Mungu ndugu yangu, una hofu ya Mungu kwanza.
Sikiliza kwanza. Unavyoniona mimi unanionaje kwanza?
Una akili timamu.
Sasa mimi mpaka ninavyokataa mimba kwa hiyo kwamba yani mama unaniona kama mimi chizi au?
Lakini nao dada pia ana akili zake timamu au?
Sawa, lakini hao sio watu wa kuamini, mimi na uhakika hii sio mimba.
Kwa sababu ya
Oya, oya sikia kwanza. Kwani huyu ni bashako?
Mwanetu oa, oa, asante, asante.
Huyu ni bashako. Mbona kama huyu jamaa anaongea sana mwanangu.
Oa, sikiliza. Sikiliza sasa mwanangu, angalia.
Alafu mimi tuna Oya, unajua nini mwanangu? Huyu hapa mimi kashanipiga matukio sana huyu hapa. Ya unasikia hapa ninavyokuambia, yani karudi tu kwa sababu kashasikia sikia nini mazingira yameeleweka, ndio maana karudi kanitegeshea nini, sasa hivi anataka kunipa kazi ya mzigo, lakini mimi nakuhakikishia hii mzigo sio wangu, mimi nakwambia.
Asani, Asani, huyu kashafukuzwa hadi kwao, hana sehemu nyingine ya kwenda yoyote, kaja kwako.
Ndio. Aende kwa bahasha yake. Kwambie huyo ana mtu wake huyo, mimi sio mimi.
Asante, usimpige tena na Ali.
Mimi ninavyokuambia. Oya.
mwanamke apigwi huyo bro, unajua eh? Kabisa apigwi mwanamke. Umemkinga sana.
Oya mwanangu, alafu naona kama mnarekodi rekodi hapa, nikikuta hivi vitu mtandaoni na alafu mimi nishaambia huyu simjui mwanangu, ndo kama hivyo.
Sikia, sikia nakwambia unamwona dada?
Ndio.
Afu mwanamke hapigwi bro. Tumekuja kutafuta suluhu.
Wanatia hasira sana alafu mwanangu.
Wewe.
Bwana, kama unavyoona sisi huku tumekuja hatuna mwenyeji, mwenyeji wetu ndio yule dada. Mwamba katufukuza, mwamba kachaniwa shati hapa, si wenyewe yani huku si hatupajui, hatupaelewi. Dada wenyewe hatujui mpaka saizi yuko wapi, simu zake hapatikani. Aisee, hata hatujui tunapita wapi, tunatoka wapi, tutokee kwetu.
Yaani kiukweli, yaani mwanangu, sometimes tunajuta, sio?
Kazi zetu ni ngumu sana.
Kwa wakati tunajuta kufanya hizi kazi za watu bana.
Ndio hivyo, lakini sasa tutafanyaje?
Tunafanya kwa ajili ya kuwasaidia watu, lakini matatizo yanakuja mengine tofauti. Sasa si hapa tunatokaje? Na hii mitaa vibaka ni hivi, sisi tunafanyaje?
Sikiliza mwanangu, sisi hapa tukisema tukae muda unazidi kwenda. Sisi hapa tunyanyuke, tutafute vichochoro tu, sisi tutatoka. Yaani kwa kuwa hapa tupo Mwenge mpakani. Yaani hapa hata tukipotea jamani, tupo Mwenge mpakani. Ndio sehemu ya mwisho tulioonekana.
Anyway, yeah, sio mbaya.
Tunyanyuke twende tutafute vichochoro, tutatoka.
Sio sema nini? Nakumbusha tu waungwana, kama wanahitaji furniture nzuri za kutosha na zenye kujitosheleza ndani kwa ajili ya matumizi ya ndani, ya nje, ofisini, wamcheki Mgaya Furniture, yupo pale Ubungo Maji. Namba zake zipo hapa chini, lakini pia tumemtagi hapa kwenye akaunti yake hapa chini, akaunti yetu tumemtagia pale chini. Unaweza kaenda ukaview kila kitu, sema tutafute njia.
Mwanangu mimi mpaka kiuno kinauma.
Sio maisha haya mama.
Se?
Mbaya. Tulize hapa.
Na kikoba changu sijui hata nimekiweka wapi. Tumuulize huyu dada.
Ngoja tumuulize dada. Ngoja tumuulize dada. Dada, mambo?
Dada, mambo? Mzima.
Samahani. Hii njia inatoka mpaka mpakani, si mpakani wapi barabarani?
Inatokea barabara kuu.
Inatoka. Dada mimi anatuogopa, naona jao.
Dada mwenyewe anatuona kama kibaka hivi.
Subaya.